Na kukaribisha rafiki yangu popote pale ulipo na nikusalimia kwa jina la Yesu. Leo tuna topic inasema ndoto unajiona kwenye train ina maana gani? Kujiona kwenye train, train kumbuka ni chombo cha usafiri kinachopita hata porini na kinachonyoka moja kwa moja, ina maana hakipindi wala hakizuiliki. Lakini pia ni chombo ambacho asilimia kubwa ina maana kinabeba mizigo mingi mizito mikubwa na kinabeba watu wengi. Kwa hiyo ukiona ndotoni upo kwenye treni, cha kwanza ina maana ni mafanikio makubwa ambayo hayatokuwa na stresi sana kwenye maisha yako utaweza kupata. Lakini kitu cha pili kinaonyesha ni ulinzi, maana usafiri wa treni usafiri wenye ulinzi mkubwa na usalama mkubwa. Lakini cha tatu unawakilisha ni watu wakubwa watakufanya ufanikiwe vitu vikubwa kwenye maisha yako. Yaani kwamba utapata msaada wa watu wakubwa na watu muhimu watakao kuwezesha kutimiza kusudi kubwa la Mungu kwenye maisha yako. Unapoona hivyo, mshukuru Mungu, tembea katika usafi na utakatifu, fanya yale yanayokupasa kumpendeza Mungu ili baraka uipate. Kumbuka mwanadamu anaweza kubarikiwa rohoni, lakini asipofanya mapenzi yanayompendeza Mungu, basi hiyo baraka ataipoteza. Na mapenzi ya Mungu ni haya. Cha kwanza ni kupitia kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 37 mstari, sura ya 22 mstari wa 37 mpaka 40, kwamba tumpende Mungu kwa moyo, kwa roho na akili zetu zote na majirani zetu. Lakini cha pili, tuwapende majirani zetu kama nafsi zetu. Lakini cha tatu, tupendane sisi kwa sisi. Mungu awabariki na awafanikishe in Jesus holy name. Shalom.